Karibuni.
Habari yako?
Nzuri.
Oya mganga, sisi tumekuja hapa tuna shida na wewe.
Nisubirieni hapo hapo. Nisaidieni kushika hiyo. Twende tukazungumze.
Shemboka. Shemeji. Ni mimi shemeji yako Tumpe.
Shemeji tumpe.
Ni mimi shemeji yako Tumpe.
Tumpe shemeji. Shemeji, shemeji tumpe. Shemeji, shemeji. Shemeji. Shemeji tumpe.
Ni mimi shemeji yako Tumpe.
Shemeji. Shemeji, shemeji tumpe. Shemeji. Shemeji, shemeji tumpe. Shemeji, shemeji, shemeji tumpe shemeji.
Inatosha, haina haja kuhangaika. Kaa chini. Mnaweza mkaelezea shida yenu na wasikiliza sasa.
Mganga
Usiniite mganga, mimi ni gwiji wa magwiji, aka kisu cha mkunjo.
fresh bali. Ah, kisu cha mkunjo. Si bwana, hapa tumekuja hapa tuna shida. Na shida yetu tunaomba tusaidie bwana, kijiji kimevamiwa. Na kijiji kimevamiwa na mzimu. Mzimu wenyewe upo kisimani. Tumeushuhudia sisi wenyewe kwa macho yetu. Bwana, sisi tunaomba tusaidie. Na kingine kikubwa zaidi, Mwanatuboka amekuwa chizi. Na amekuwa chizi kwa sababu ya huo mzimu.
Hayo mambo yote najua, nimeyajua kitambo sana, ila tu niliamua kuvunga, kukaa kimya.
Sasa wewe umeajuaje?
Kama nilivyowaambia, mimi ni gwiji wa magwiji, aka kisu cha mkunjo. Hakuna jambo lolote linaweza likatokea kwenye hichi kijiji mimi nisilijue.
Kisu cha mkunjo? Bwana, si hapo tunaomba utusaidie. Tusaidie kwa namna yoyote, yani kwa uwezekano wowote sisi tufanye tupate kuishi kwa amani, kwa sababu ya mzimu wa Zuena unasumbua.
Sijali, nitawapa kinga, mtawapelekea wale wote waliohusika kwenye kifo cha Zuena ili wasaidie hiyo kinga.
Sasa kisu cha mkunjo unatupa hiyo kinga tuwapelekee waliohusika wote, wakati sasa tuwafahamu.
Upo sahihi, upo sahihi sana. Kama nilivyowaambia, mambo yote niacheni mimi, mimi ndio nitayamaliza.
na atakuwa sawa. Nisubirieni hapo.
Sawa.
Vipi, mbona hivyo hai hai? Kuna usalama huko?
We, usalama mdogo shoga yangu. Wakati natoka na kule naelekea nyumbani, si ndio nimekutana na shemeji Boka hapo njiani.
Boka?
Yaani unaambiwa kawachizi ghafla hata sielewi.
Chizi?
Namsalimia ananichekea chekea. Sasa mimi nashangaa. Namuuliza vipi, kanitia bakola ya kwanza. Nikamwambia shemeji, mimi tumpe, kanitia bakola ya pili. Ndio nikatoka nduki unaamba, nikasema asije akanipiga bure akaniumiza. Ndio hivi unaniona mpaka hapa.
We. Yule si ndo mke wake amepotea?
Au usikute ndo maana ana mawazo. Unajua alikuwa anapendana sana.
Hii maskini, labda mawazo.
Shoga yangu, mimi hapa taskai. Maana kwa vile ndio njia ya kukatizia kwenda kwangu, ndio maana nimekatiza hapa. Ngoja tu mimi niondoke. Asije akanikuta kaendelea kunitia bakola bure.
Ngoja na mimi niingie ndani maana.
Hapana kwa kweli.
Mi naona kazi ndio inaanza. Mnaiona ikanyiki haya maeneo au hii sehemu ndiyo sehemu ya kuwaona wale wote waliohusika kwenye kifo cha Zuena.
Sawa, sisi tupo tayari kuona.
Hii kanyiki ndio itawajulisha na ndio itawaonesha.
Sawa. Sawa.
Sawa, hamna shida.
Kweni makini ninavyoelekeza.
Sawa.
Eka. Wewe kisu cha mkunjo wewe. Huu bro wangu unajua.
Oh, huyu si blaza huyu anatupangilia kila siku, kumbe anajua mishe yote.
Blaza yangu kwa analocha nini?
Wewe kuona ikashiriki kila siku anatupangilia. Wewe blaza yako.
Zangu mimi yupo humu.
Oh, mwanangu blaza yako huyu.
Oya, kisu cha mkunjo inakuwaje wewe? Mpaka blaza yangu mimi yupo humu, yani inakuwaje yani sasa? Oya.
Unajua kichwa mkunjo kama unatuchola hivi.
Oya, tuambie ukweli, yani yeye mtu
Ndio maana nikawaambia tulieni.
hadi blaza yangu, yani blaza yangu ameingia ingiaje humu sasa?
Nadhani mmeona wote waliohusika kwenye kifo cha Zuena, mmewaona. Walio wengi nadhani mnawafahamu, na kama mwajui wengine ni wachache. Sasa basi, nitawapa kinga ili muweze kuwapa wote waliohusika kwenye kifo cha Zuena. Mtapowapelekea watakuwa salama, maana Zuena amekuja kuwapelekea moto na hawezi kuondoka kurudi kule alipokuwa au kwenye makazi yake ya milele bila kumaliza lengo lake. Sijui mnanielewa?
Fresh tu.
Na hili swala msilichukulie rahisi. Naombeni mfanye kazi kama mlivyoamua kuwasaidia wenzenu.
Sawa, kisu cha mkunjo ushakupata.
Nawapa kinga. Puliza mara mbili humu.
Itikadi gani hizi?
Puliza mara mbili.
Nini? Ndio bwana tuchola.
Nadhani mnaijua hii.